Psalms chapter number 40 verse 1. Na alimngojea Mungu kwa zaburi, na alikuwa kwenye shimo na udongo wa utelezi. Anasema, I waited for the Lord patiently and he inclined unto me and heard my cry. Angalia matokeo ya kungojea. Verse 2. Akaniinua, he brought me up also out of an horrible pit, out of a miry clay, na akaweka miguu yangu juu ya mwamba. I pray for somebody ambaye uko kwa ibada hii, you are feeling tired, tired of praying, tired of waiting on God. This is a prayer I'm making on your behalf. Kwa jina la Yesu, Mungu akutie nguvu, Mungu akuongezee neema, Mungu akuongezee uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Hapo ambapo wanangojea ya kwamba hapo ndipo takaposhindiwa, in the name of Jesus Christ, Mungu akupatie uwezo uvuke hapo ambapo wanakungojea ushindwe, uvuke hapo wanapokungojea uaibike. Na kama kuna maneno wameongea, wanasema wacha tungoje tuone vile ambavyo itakavyokuwa. Niko hapa nitangaze, kwa sababu ya neema ya Mungu wataendelea kungojea na wataendelea kungojea, lakini kile wanachongojea sio ndio itakayotendeka, lakini kile wataona, wataona mkono wa Jehova ukibadilisha maisha yako, wataona mkono wa Jehova ukibariki maisha yako. Jamani, inua mikono yako juu. Hiyo mikono ukiinua juu, ninakuombea maombi mengine ya pili ya kwamba hiyo mipaka iliyo mbele yako. Daudi alifika kijito Besori na watu wake wakaanza kuchoka, lakini Daudi akaendelea kufuata mpaka akaregesha vitu vyake vyote. May the Lord strengthen your hand in the name of Jesus. I pray may the Lord strengthen your hand in the name of Jesus. Mikono yako ya biashara haitakuwa dhaifu, mikono yako ya huduma haitakuwa dhaifu. Hiyo mikono umeinua kwa Jehova, Mungu aitie nguvu, uendelee mpaka uregeshe yote waliokupokonya. In the name of Jesus. Lift your hands and give Jesus a mighty hand praise. Hallelujah. You must know what to do per time.